Jambo la nne, kujifunza kwa endelevu. Kwa kweli hii ni tabia mojawapo ambao matajiri wengi sana wanayo katika maisha yao. Kila usubuhi wanapenda sana kujifunza vitu vingi, maana wanajua dunia inaenda na kasi kubwa na vitu vinabadilika siku kwa siku. Kwa hiyo wanapenda wapate ujuzi mpya na ufahamu katika eneo waliopo, aidha kwenye biashara, aidha kwenye taaluma yake, aidha katika kazi zake mbalimbali, lakini wanapenda sana kujifunza na ni miongoni mwa tabia ambayo matajiri wengi sana walionao katika maisha yao. Ukitaka kuchungulia ama kulichunguza, nenda katika mahoteli makubwa kubwa, aidha kama upo hapa kiwanja Rutshuru, tembelea katika hoteli Sea, na kama upo Goma unaweza kutembelea hoteli ya Serena. Ukikuta katika siku za weekend weekend, mara nyingi utakutana na watu ambao ni viongozi, na wakati wako hapo, mara nyingi wanakuta wanakunywa chai na pembeni zone pako na kitabu. Yaani wanapenda sana kusoma vitabu sana. Leo utaelewa sasa kwamba kusoma vitabu ni mojawapo ya matabia ya watu matajiri wengi sana duniani. Ukimkuta mtu ambaye ndio mtajiri lakini hapendi kujifunza, jua ule mtu kwa kweli kwenye nafsi yake hakuna kitu. Lakini matajiri wengi sana wanapenda sana kujifunza sana. Hiyo ndio uwekezaji mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Haya, kupatia historia yangu fupi kuhusiana na mambo ya kusoma vitabu. Siku moja nilikuwa nataka niweze kujifunza masuala ya utajiri, mambo ya kifedha. Hasa nikaambia ndugu yangu Mutungie Gracie Dark hapo Goma. Nikamwambia ndugu yangu niko besoin ninunue kitabu. Sasa akaniambia, sasa vitabu ya namna gani? Nikamwambia kitabu kinachotaka kuhusiana na mambo ya utajiri, mambo ya fedha. Sasa mimi nilikuwa sijui kwenye hiyo library iko, yani hiyo maktaba ya vitabu vya kuhusiana na mambo ya utajiri. Akaamua kunielekeza, tukaenda naye. Kufika kwenye hiyo maktaba, yani library, tukakutana na vitabu vingi sana tu kabisa vinavyolenga kuhusiana na mambo ya utajiri, mambo ya kifedha kiundani. Alafu tulipoingia, kwanza yule mhudumu wa mule akatushangaa kutuangalia. Tulipomuuliza, je, vitabu ni bei gani? Kwanza akasema, je, hii vitabu wamewatuma ama ni vya kwenu? Tukamwambia ni vya kwetu. Akashangaa. Sasa kuna kitabu ambacho nikipendaka kinachohusu kinachoongelea kinasema hivi, yani tout le monde mérite d'être riche. Yani mwandishi ni Olivier Seban. Nikaamua kukinunua kwa dola 50, yani $50 ndio bei yake. Sasa nilipotoa hiyo pesa, huyo mtu anaendelea tu kushangaa. Sasa nikamuuliza maswali machache, nikamwambia, je, kwa nini unashangaa? Akasema, kwa kweli nikiangalia umri wenu na vile jinsi mlivyo, kwa kweli hivi vitabu ambavyo mara nyingi katika umri wenu hakuna mtu ambaye anapenda kusoma hivi vitabu vya hivi. Nikamwambia sasa mimi nikamuuliza swali nikamwambia, je, hapa Goma hakuna mtu ambaye anapenda kusoma vitabu? Akasema kwa kweli wanapenda kusoma vitabu, lakini watu mashuhuri ni watu viongozi ambao ni wakubwa sana katika mji huu, ndio wanapenda kuuza vitabu na wanapenda kusoma sana vitabu kuhusiana na mambo ya utajiri. Nikashangaa sasa. Na hapo ndipo nikajua, kumbe kusoma vitabu ni tabia mojawapo ya matajiri. Na akasema hivi, kwenye mtaenda kwa kweli naamini maisha yenu yanabadilika, maana kupitia vitabu na mimi nimeangalia badiliko katika maisha yangu. Na hapo ndipo nikaanza badilisha mtazamo wangu wa kwanza kufikiria kuhusiana na mambo ya utajiri, mambo ya kifedha kiundani. Jambo la tano, uvumilivu katika kushinda. Kwa kweli hii ni tabia mojawapo ambayo matajiri wengi sana wamesimulia katika semina mbalimbali, hata pia na watu ambao watafuta wafanikiwa pakubwa, niliweza kuwauliza uliza, wakanielezea kwamba uvumilivu ni muhimu sana katika kufanikisha jambo lako muhimu. Wanaongea hivi kwamba mafanikio hayaji tu kwa ghafla ghafla, bali mafanikio yanakuja kwa uvumilivu na ustahimilivu mkubwa. Maana katika kufanikiwa kuna kipindi utajikuta uko peke yako, utapingwa, kuna kipindi utaanguka kwenye biashara zako, utafilisika, lakini lazima uweze kuwa mvumilivu wa kung'ang'ania, wa kuendelea kufuatilia ndoto na maono na malengo yako katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ustahimilivu pamoja na uvumilivu ni moja tabia mojawapo ya matajiri walionao katika maisha yao. Jambo la tano, wanajenga mahusiano mazuri na watu chanya, yaani watu ambao wanazungumzana na watu ambao wanaongea maneno chanya ya kutia hamasa ya kusonga mbele. Ni watu ambao wanazungumzia wale watu ambao wako na maono makubwa, malengo makubwa, ndoto kubwa katika maisha yao, maana wanajua kupitia wale Wataweza kujifunza vitu tofauti tofauti pamoja na kuwa na mihemko ama hamasa ya kufuatilia ndoto na malengo walizonazo. Ndio maana ukikutana tena kwenye WhatsApp grupe ambazo wako ndani, ni mara nyingi ni grupe ambazo zinazosimulia vitu vya kusonga mbele, kujengana kiakili, ili mtu aweze kufanikisha malengo na ndoto alizonazo katika maisha yake, na kuepuka watu ambao wakuongelea mambo yasiyowezekana, mambo madogo madogo, wale watu wanaoepuka sana katika kujenga mahusiano mazuri. Jambo la saba la muhimu sana la mwisho, imani. Matajiri wengi sana wanaendeshwa na jambo hili kama tabia. Ni watu wenye imani, wana imani katika maono, malengo, ndoto walizonazo katika maisha yao. Wana imani kwamba nao wanaweza kufanikiwa, wana imani kwamba utajiri na fedha zipo kwa ajili yao. Ni kitu ambacho wanakiamini sana, na wanaamini kwamba kwa kweli walikuja duniani ili waweze kufanikiwa na wala sio kufeli. Ni kitu ambacho wanakiamini sana kwamba wao wanatakiwa wafanikiwe, iwe na isiwe, lazima waweze kufanikiwa. Kumbuka ndugu mpendwa, imani haimaanishi kwamba huoni changamoto, bali inamaanisha unazijua changamoto haziwezi kushinda malengo, maono, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa mtu wa imani ni kitu mojawapo ambacho kinaendeshwa na matajiri wengi sana duniani. Hatua za kuchukua kutoka upande wa maskini ama watu wa kawaida kwenda upande wa matajiri. Hatua ya kwanza, taka kujua kwenye maisha yako unataka nini. Jua kwanza mwelekeo wako sahihi. Jua kule unakotaka kuelekea, jua kule unakotaka kufika. Mara nyingi watu wameshindwa kufanikiwa sababu hawajui kule wanakotaka kuelekea, hawajui wanataka nini kwenye maisha yao, ndio maana wameshindwa kufanikiwa. Sasa taka kujua nini unachotaka kwenye maisha yako, unataka ufanikiwe kwa kitu gani? Jambo la pili, anza na ulicho nacho. Usisubirie msaada wa mtu yeyote ule. Anza na kile ulicho nacho, msaada utakuta njiani. Anza leo hii, alafu mbele utaangalia matokeo. Jambo la tatu, kuwa mvumilivu. Kwa kweli kila mafanikio yatahitaji uvumilivu, maana utakutana na changamoto, utakutana na hasara nyingi, utakutana na kufilisika, utakutana na kupingwa, kukataa, lakini uweze kuwa mvumilivu ili uweze kufanikisha malengo yako ama maono yako ama ndoto zako. Maana mafanikio haiji kwa ghafla, lazima ikikubidi ni kulipia gharama ya miaka 5, miaka 10, basi kwa mvumilivu ili uweze kufanikiwa pakubwa sana. Hatua ya nne ya kuchukua, kuwa tayari kujifunza. Eza kama unataka kufanya biashara kubwa duniani, jifunze mbinu mbalimbali za kutumia ili uweze kumiliki biashara kubwa. Taka kuwa na maarifa ambayo yanalenga kuhusiana na mambo ya biashara ili uweze kupanua biashara zako, ili uweze kuwa mtu wa kumiliki mabiashara zaidi ya tano kwenye maisha yako. Kwa utafuta ufahamu, jifunze vitu mbalimbali, itaweza kukusaidia. Kuwa tayari kulipia gharama, kujifunza, kufuatilia mavideo mbalimbali, kulipia semina mbalimbali, ili mradi tu uweze kuwa bora na kufanikisha malengo, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Jambo la tano la muhimu, usisahau kile unachotaka kukifanikisha kiweze kuwa kitakachosaidia jamii inayokuzunguka, kisiwe cha kuangamiza jamii, bali kiwe cha kuisogeza jamii mbele, uweze kuwa baraka katika maisha ya watu wengine. Asante ndugu mpendwa kwa kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Niambie nini ambacho umekijifunza katika video hii hapo kwenye comment, nasi pia tutaweza kujibu kwa furaha, maana itatupatia hamasa ya kuweza kusonga mbele, ya kuleta nyingine video wakati mwingine. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.